Never give up ndo kauli ya ushindi, na mimi always huwa napenda kuambia kwamba usiache kufanya, fanya usiache. Pia alituambia mwanetu Ghafla Bin Vu bana. Mimi mara nyingi huwa napenda kuwapa shout out, lakini pia kuwapa mashavu wana wote ambao wanaendelea kufanya na wanapambana kwelikweli kwenye kile ambacho wanakifanya, kwa sababu juhudi hufanya ndoto iwe, so we have to do kuhakikisha kwamba tuna reach the success. Big shout out kwa wale wote ambao wanaendelea kufanya this time. E bana, mara nyingi nimekuwa nikipokea wasanii mbalimbali wa muziki kutoka Rock City Mwanza, na kila wakifika hapa VOT Media huwa siachi kuwauliza kuhusiana na mwenendo mzima wa industry ya muziki, hususan katika jiji letu la miamba, yani hapa hapa Rock City Mwanza. Nini kifanyike ili muziki wa Mwanza pia uweze kuwa tu pale juu, lakini muziki wa Mwanza na wasanii wa Mwanza waweze kushine, waweze kuzungumzwa kwenye media mbalimbali hadi kule mainstream and stuff. Lakini pia huwa nawauliza, yani changamoto hasa ni nini ambazo huwa zinakwamisha hayo yote yasiweze kufanyika. Lakini sambamba na hilo, watu wengi wakija hapa huwa wanasema kwamba lack of support, kwa maana zile zile pointi za masela za siku zote ambazo tunazijua, poor infrastructure, poor government support and stuff like that. So wanetu pia wanatuambia hawana mtaji wa kutosha, lakini pia wanakosa support kutoka kwa watu na wadau mbalimbali wa muziki kwa upande wa Rock City Mwanza. Lakini this time nimeona machali wanajitafuta, nimeona wanetu pia ambao wanajitafuta kwenye game na wanafanya vizuri, hawakauki kufanya matukio mbalimbali ambayo yanawafanya wazidi kuzungumzwa, lakini sio tu kuzungumzwa na kuingiza maokoto, lakini kukuza brand zao na kugain experience, momentum and stuff like that. Sasa hawa hapa ni wanetu kutoka pande fulani hivi za, mwingine anawakilisha Buzuruga, lakini mwingine anawakilisha pande za Meko South. Wote ni Rock City Mwanza. Namzungumzia Tony Swaggz, lakini pia Hbizo Mnyama. Speaking of Hbizo, wiki mbili zilizopita amezindua EP yake ambayo inaitwa Kama Kawa EP na inafanya vizuri hadi this time. Challenge kibao tunaziona na watu wana hang out kupitia mangoma mbalimbali ya Hbizo Mnyama kwenye EP yake Kama Kawa. Lakini pia speaking of Tony Swaggz, ameshiriki pia kwenye ngoma kadhaa pale kwa Hbizo kwenye EP yake, lakini kwenye matukio mbalimbali mwanetu huwa anashiriki na anaonekana akufanya vizuri. Alifanya vizuri pia pale kisiwani Ukerewe kwenye mashindano ya kumtafuta rapa bora wa ukanda wa kanda ya Ziwa kwa upande wa Ukerewe. Alienda pale kutoka hapa town, kafika pale na akachukua kombe akarudi nalo. Sasa wanetu wana tour yao ambao wanaifanya, na today kinakwenda ku happen pande fulani hivi za Bafana Bafana Shy Town, pande za Shinyanga. Mimi nataka kujua kwamba kuna mtu amewashika mkono. Je, kama hakuna, nani amekuja na wazo hili kati yao? Lakini pia ilikuwaje na mikakati ipoje? Tutegemee nini zaidi kuhusiana na hichi ambacho wanakifanya? Na zaidi na zaidi nataka Tony Swaggz pia atuambie nini hasa ambacho kinazingatiwa endapo kampuni, wahisani, lakini pia media mbalimbali kama zinataka kuungana na wao, alafu kwenye hayo matamasha ambayo watakuwa wanayafanya wafuate steps gani ili waweze kujoin, alafu wawe kitu kimoja kuhakikisha kwamba wanasukuma gurudumu na movement inaenda vizuri. E bana, Tony Swaggz uko live kupitia VOT Media. Tusanue mwanangu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Tunaona leo mnakwenda kuperform Bafana Bafana. Hebu tuambie wazo limetoka kwa nani, lakini pia utaratibu ukoje kwa kampuni mbalimbali ambazo zinataka kufanya kazi na nyinyi, wadau mbalimbali pia kama unataka kudhamini mchongo imekaaje, lakini pia tutarajie nini? Hii issue ni endelevu au inaishia hapa?
Jambo kama hili lilivyotoka, sisi historia au background ya hiki kitu ni kitambo kidogo, ni kama 2000, ilikuwa ni 2020 ambapo kulikuwa kuna crew tulikuwa tumeianzisha kabla ya kuwa family hivyo Machinji Cypher na nini, ilikuwa ni moja inaitwa Buddha's Gang. Ya ile crew tulikuwa tumecontain watu wengi sana, Vixen na nini. Kwa hiyo tukawa tumeamua kufanya vile kuwa gang na tuanzishe kwamba tunaweza tukafanyeje tupate hela. Kwa hiyo tukaona tuanzishe show. Kwa hiyo show tulipiga kipindi kile, tulipiga show kama 4 hivi, tulizunguka Mwanza humu visiwani na mikoa mingine ya jirani. Ila mapokezi yao kuna baadhi ilikuwa ni mazuri sana, ila mengine yalikuwa ndo vile yani, ila lakini tunaamini katika kupata. Wazo ndo lilitokea kule hiyo kitambo hicho. Ya, lakini sasa hivi ni tumeamua katika, unajua industry sasa hivi inataka vitu vipya. Vitu vipya tunavyo sisi. Alafu pia ukiangalia katika jiji la Rock City mpaka sasa hivi Yani jambo la mziki limekuwa ni zito kidogo. Kwa hiyo kama sisi tupo na vitu tunaviweza, tumeamua kuweka hiki kitu na tufanye, tuirudishe. Yani Mwanza tuirudishe kabisa hii hapo juu. Ya ndio maana tukawa kama wanetu wameandaa my EP HBizo pale, big shout out kwake, au sio? Ila kuna vitu vingine bado vinakuja pia, lakini tunashukuru kuna wanetu kina Lili Profit waliandaa mavitu ya ikawa ni poa hapo. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa inatuletea si chachu wa kufanya, kwa sababu pia kama watu wanakubali sisi tunachokifanya, inabidi na sisi pia tuongeze ubunifu na creativity ya kuongelea kwenye swala la uwekezaji. Hapo hamna management yoyote wala media wala shavu la mtu, yani iko hivi, sisi kama sisi huwa tuna organize. Mfano kama shows hizi zimetokea kama hii, tupo Shy Town, tuna organize bana, tucheki vibunda tuweke hapo mezani. Tukishaweka pale tuna contain bana, hapo inakuwa ni chukua ni kiasi gani, mfano kutoka hapo hadi hapa, tunachanga tunaondoka, yani tunajisimamia sisi kila kitu wenyewe. Kwa hiyo ni ile chachu tu ya kufanya mziki, yani sisi ndo mziki na mziki ndo sisi na mziki ndo unaotufanya sisi tuufate, na ndio maana tunaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo tunashukuru pia mafans wanaendelea kutupa moyo kwa sababu wana support sana, yani wana push kweli kweli, yani hilo kwa hilo inabidi tuwape maua yao aisee. Na kuhusu swala la hii idea ya show ya huku, na ni mtu mmoja yupo huku ndo alikuwa ametucheck, yeah. Ametucheck pale akawa amebonga na mwanetu Matogoro the Sun, maua yake naye amfikie pale, tukawa tumeorganize na tukaweza kufika. So ndo hivyo yani. Asante hapo Mausha Plasta, wanetu waendelee kutusupport kwa kila kitu, wasituchoke. We out here.
Wakirudi town tutawaalika waje hapa ili tuweze kuzungumza kwa mapana zaidi. This is VOTNT ya VOT Media. Mimi ni Mausha Prasa, Gabis na sisi kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Twitter kwa jina la VOT_media, lakini Facebook ni VOT Media TZ, YouTube ni VOT Media. Subscribe, hakikisha pia unaacha comment pale. Asante pia ziende kwa Mama Sabrina Fashion, wanatupa nguvu mndani.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.